Global Exclusive.
Jina naitwa Yohana Lameck Lugedenga, mwanafunzi aliyehitimu kidato cha nne shule ya sekondari Igagunulwa. Maisha yangu kwa elimu ya sekondari yalikuwa ni ya kawaida tu. Nimeishi tu hivyo, magumu hivyo, lakini nimejikakamua, mwishoni nimefanikiwa sasa kuhitimu kidato cha nne. Hali ya maisha pale nyumbani yenyewe ni ya kawaida sana. Ya kawaida sana kwa sababu hata ukiangalia katika elimu yangu, tukichukulia kwa mfano hii elimu ya sekondari, nimeishi kwa asilimia kubwa kwa kusaidiwa na walimu wangu, kwa mfano uniform kwa wakati mwingine na mahitaji mengine ya shule.
Yohana, tuambie ulikuwa unapata muda wa kusoma saa ngapi na kwa siku ulikuwa unatumia muda wa masaa mangapi kusoma?
Muda wa kusoma ilikuwa inategemea sana hali ya siku hiyo, ila muda mwingi nimetumia muda wa usiku. Kwa mfano kuna siku labda unajikuta uko vizuri unasoma mpaka kuanzia saa 3 hivi au mpaka saa 8, saa 9 au hata saa 10, kutegemea sana hali ya siku hiyo.
Na wakati ulikuwa hauji darasani kwenda kufanya vibarua vya kutafuta pesa, hii hali ulikuwa unaichukulia vipi?
Hiyo hali lakini kwa wakati mwingine nilikuwa naichukulia kawaida, lakini ilikuwa inaniumiza sana kwa upande mwingine, kwa sababu unakuta labda kulingana na ugumu wa maisha unaamua tu labda uache baadhi ya siku ili kwenda kusaidia baadhi ya kazi nyumbani. Yani ni hivyo yani.
Kulingana na historia ya mama yako pale nyumbani, babako aliondoka muda mrefu tangu 2013. Pengine wewe hii hali unaichukuliaje ya kusoma ukiwa na mamako, lakini pia uwezo ukiwa ni mdogo sana pale nyumbani?
Hiyo hali ninaichukulia kawaida tu kwa sababu siwezi nikajua sababu iliyomfanya aondoe kwa kipindi kirefu kama hiko. Ila hata hivyo alikuwa ananisaidia pia. Kwa mfano kipindi cha form 4 hiki amesaidia kwenye kwa mfano mahitaji ya kambi na mambo mengine. Sasa
Na pengine kwa kulingana na hali ya pale nyumbani ilivyo, kwa siku ulikuwa unapata mlo mara ngapi kwa maana ya chakula?
kwa siku nilikuwa napata mlo mara mbili, yani mchana na jioni, na maana chakula cha usiku.
Gani ulichokuwa unakizingatia zaidi kwenye masomo yako kilichopelekea ufaulu?
Kitu nilichokuwa nakizingatia ni kusoma tu, kwa sababu hata walimu walikuwa wananishauri kwamba nisome tu kulingana sasa na mafanikio yangu labda kwenye elimu tu kwa ujumla.
Nini malengo yako na una plani kuwa nani huko mbele?
Malengo yangu ni kuwa daktari mbeleni.
Umefaulu kwenda kidato cha tano, lakini familia hali yake si nzuri sana kwa maana ya kuweza kupata uwezo wa kusomesha. Nini ombi lako kwa wapenzi au Watanzania kwa ujumla baada ya kupata matokeo mazuri katika shule hii na unatakiwa kwenda sasa mbele zaidi?
Kiukweli licha ya kwamba nimefaulu vizuri kidato cha nne, ila sema ukweli kulingana na hali ya nyumbani ilivyo, naweza nikasema hawawezi kumudu mahitaji ya advance kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nilikuwa tu naiomba serikali au na wadau wengine wenye uwezo tu wajitolee wanisaidie tu, nilikuwa naomba tu hivyo. Wa kunisaidia wakipatikana, mimi nawaahidi tu kwamba nitajitahidi tu na nitajituma kwa nguvu zangu zote ili kuhakikisha kwamba hata ile form 6 nafanya vizuri pia.
Kwa shilingi 45,000 tu utapata simu janja ya kitochi yenye mitandao ya kijamii, YouTube, huduma mbalimbali za Google.